Ndugu wapendwa, kaa makini kufuatilia filamu yetu nzuri iitwayo Harakati za Mtafutaji. Filamu hii imetungwa na kijana mmoja aitwaye Mickson Richard Chilongani. Mickson Chilongani ni kijana mwenye umri wa miaka 21 atokaye kijiji kimoja kiitwacho Mkutani. Kijana huyo ni mtoto wa kwanza wa Jeni Naftali Malundo na ndo mjukuu wa kwanza wa mzee Simon Richard Chilongani. Ni kijana mpambanaji, kijana mfanyakazi sana na ana ndoto kubwa kwenye familia yake, maana ni kijana aliyetoka familia ya chini kidogo, imana kwamba ni familia ya kimaskini. Ahama kijijini kwao na kuelekea jijini Dar es Salaam, jiji ambalo linatambulika ni kubwa, lenye changamoto nyingi, lenye kila aina ya mabaya na mazuri yanapatikana jijini Dar es Salaam. Ni ndoto ya kijana huyu kuja kuishi jijini Dar es Salaam. Hivyo ungana nami kuanzia sasa kufuatilia filamu yetu nzuri iitwayo Harakati za Mtafutaji. Fuatilia filamu hii, utajifunza mengi mabaya na mazuri pia ambayo kwa jamii yetu ya sasa tunayoishi. Kuwa nami kuanzia sehemu namba 1 mpaka ifikapo tamati.
Harakati za mtafutaji, mimi ni mtafutaji, najiokoa taratibu, kijana wa kujikwamua.
Harakati za mtafutaji,
Ukasema nije Mkombola. Mbona hapatikani sasa? Ukisikia da ndo hii sasa tushauzwa hapa. Njoo mtaa Mkombola. Na hapa ndo amesema mtaa Mkombola ila hapatikani. Sasa hapa subiri.
Tulia, tulia. Kaa chini, tulia. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Tulia. Tulia hivyo hivyo, nitapasua mtu kichwa sasa hivi, tulia. Vipi kwanza umefanya vizuri, hebu lete kwanza. Umenifurahisha ulivyofanya pale au kitu ulichofanya nilipokugea afu hujaembe mwenyewe umekimbia umenifuata nyuma. Vipi wewe kwanza unatokea wapi? Kwa sababu sura hii mtauni wewe ni mgeni afu mimi ndo mwenye mtaa. Kwa hiyo wewe unatokea wapi ndugu yangu?
Mimi ni mtu wa mkoani huko. Kwa hiyo kuna jamaa wangu ambao alikuwa huku, kanipa mchongo akasema kuna kazi huku ya kuja kufanya. Kwa hiyo nikatafuta nauli ndio ikabidi nije huku Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Ila toka nimefika stand nijaribu kumpigia hapatikani. Ndo maana yeye aliniambia kwamba naishi mtaa Kombola. Kwa hiyo ndo leo hii ikabidi nije mpaka huku hivi mtaa Kombola, nimeuliza amesema ndo huu mtaa. Ili nijibu kumwangalia angalia, maana toka nije hapatikani na mpaka sasa hivi hata pale muda ule pale unakuwa nimesimama pale. Nikaa nijaribu kumpigia hapatikani mara nyingi sana. Sijajua kuna shida gani.
Hao ndo watu wa dawa wengi ndo wapo hivyo.
Sielewi hapa da ndo mara yangu ya kwanza kufika. Kwa kama kuna namna blaza, nikaa naomba msaada wako. Mimi sijui pa kwenda hadi sasa.
Ila maisha yangu si umeyaona, maisha yangu ndo yale, yani nikimbizane ndo nakula. Yani maisha yangu mimi kiufupi, maisha yangu ndo yale pale yale. Mimi bila ukimbizana, bila ukimbizwa mimi sipati kula wala nini. Yani mimi maisha yangu nachukua pale, napita pale, napita huku, naenda hivi, yani ujanja ujanja tu ndo maisha yangu. Mimi mwenyewe si umeona? Haya ndo maisha yetu ya humu unajua.
Sawa kaka. Ndio.
Lazima uhangaike ndo ule. Unahangaika, unapita hivi, unapita hivi, mwenyewe naona umeona. Utavumilia, utaweza kweli?
Ndio, nitaweza kaka.
Dai. Utaweza?
Ndio.
Basi kama utaweza hapo inabidi nikuchukue tuondoke nyumbani kwangu. Sawa, utakuwa unaishi na mimi. Huyo mtu uliokuja kumwangalia hapa, uliokuja kufanya kazi au umempata kama ndugu yako, achana naye, tutaishi fresh. Sio mtu tunaaminiana hapo, mtu tunapokeleana sehemu yoyote, sio hapa tu. Hata nchi nyingine ukienda ukiwakuta una nakupokea, mimi nakupokea fresh, naomba niishi mtaani kwangu, ila usilete mambo mengi mwanangu, au vipi? Unajua nakuamini, unajua usije ukaniletea mambo mengi ujue.
Sawa kaka, hamna shida. Ah, poa kaka, hamna shida.
Au vipi?
Haina shida.
Baridi hapo sitaingia mtaani kwangu, au vipi?
Ah, poa.
Poa basi, hapo haina shida.
Uko ni mwembamba sana, nikipiga hatua najitafuta.
Kwenye vumbi la mtaa nabeba ndoto bila msaada. Kila mlango napiga tena, nikiomba leo nipate cha kesho.
Sikati tamaa, nimebeba maisha mikononi, nikianguka chini.
Hapo vipi tena? Oa. Vipi hapo washikaji? Bunduki. Asa nyewe mnaogopa toyo washikaji au sio? Asa nyewe mbona mapepe sasa washikaji? Asa vipi sasa hii? Nyewe mmepinda nini au bangi washikaji? Acheni nini sasa? Acheni zenu, sababu nyanyukeni kwanza. Kumbe mapepe tu washikaji, bangi nyingi nini sasa? Sasa kama ndio hivyo usosogeni hivi basi.
Poa, mjomba, mjomba.
Sasa mjomba.
Purchase your tracks today.
Nimeitikia wito mama.
Ni kweli mwanangu, mimi nimekuita, kuna tetesi tetesi ambazo nazisikia mwanangu,
Purchase your tracks today.
Za nini sasa?
sijui ni za kweli ama vipi, maana mimi sijakuzoea hivyo mwanangu. Kwa jinsi ninavyosikia, nasikia wewe sasa hivi umeshakuwa chokolaa, unakabakaba watu, unawapora watu mikoba, hata sielewi, na unawapora watu huko, sijasikia, yani sielewi kwanza. Hivi kwa nini mwanangu? Wewe ndo mwanangu wa kwanza, kisha wewe mkubwa ulioanza kuzaliwa, hivi wadogo zako unawafundisha nini? Unachowafundisha wadogo zako kitu gani? Hivi yule dadako wa kike atakuwa na hali gani ukianza wewe namna hii? Mwanangu, ni ya kweli hayo? Alafu nasikia kuna mgeni huko unaishi naye hapo kwenye chumba chako, ni nani yule?
Sasa mama, umeona yule mtu unasikia tetesi tetesi kuwa sijui nimemuibia sijui kibaka mwenzangu sijui yule pale ni mgeni alikuja hapa. Kuna ndugu yake alimpigia simu.
Hapa mjini.
Alikuja hapa mjini anatoka mkoani kama nilivyokuambia mwanzo. Alivyokuja hapa sasa katika kutafuta tafuta ndugu yake, kutafuta tafuta ndugu yake kumpigia pigia simu nini, ikawa hapatikani.
Harakati zake hizo. Hapatikani.
Sawa mama. Sasa mimi ndo nimekutana naye, afu ukiangalia ni kijana mwenzangu ule, mimi namjua. Si unajua changamoto mama, kwa leo leo huku kesho huku, na mimi mwanao kama unavyonijua ni mtu ambaye harakati nyingi, mtu wa kutembea tembea.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyomwona kijana mwenzangu mimi ibidi nimsaidie kijana mwenzangu, kama kijana mwenzangu nimsaidie. Kwa hiyo ndo nakaa naye hapa tangia juzi alivyokuja hadi leo hii. Nipo naye pale, naishi naye fresh na kila kitu. Mama, binadamu aishi maneno.
Usije ukaniambia mwanangu kama yule ni rafiki yako, kumbe ndo ni kundi moja hilo hilo. Mi uwaga sipendi mimi, unanijua habari zangu.
Hapana mama. Hapana mama, mtu mwenyewe mshamba mshamba katoka shamba, siwezi aka mkabani.
Nitakuja kuwazingueni safari moja, nitawachanganyeni wote.
Kweli mama, haina. Hamna mama.
Umeelewa mwanangu?
Nakuelewa mama.
Sasa mimi tabia mbaya mbaya sipendi.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Hebu kamwite huyo rafiki yako nije kumuona hapa.